Mafundi wa jua kali katika kaunti hiyo hii leo wanazindua zoezi la kusafisha mji wa Kitale kama njia moja ya kuondoa dhana kwamba wao ndio wanaohusika pakubwa katika kuchafua mazingira ya mji huyo. Kutupasha mengi kuhusiana na zoezi hilo, basi tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Collins Shitiabayi. Shitiabayi, kazi kwako sasa.
Wale kwa nini inasumbua wewe?
Naam, Mwanahamisi, kweli ukiangalia nyuma yangu ni mafundi wa jua kali ambao wamejitokeza hapa kuweza kusafisha mji wa Kitale. Wanasema kwamba wanataka kuondolea dhana kwamba wao licha ya kazi yao hii ati wao ndio huwa wanachafua mji. Sasa wanasema wanataka kusafisha mji, na zoezi hili linaanza hii leo na litakamilika siku ya Jumamosi, ambapo watakuwa wamehakikisha kwamba maeneo yote ya mji wa Kitale umesafishwa. Pia wanasema kwamba licha ya wao kujitokeza kimasomaso na kufanya zoezi hili, wako na shida ama masaibu ambayo yanawaathiri. Ningependa kuongea na baadhi yao hapa waweze kutuelezea masaibu yao, na je, ni kitu gani ambacho kilichangia wao kuweza kujitokeza na kuweza kuanzisha zoezi la kusafisha mji wa Kitale na viunga vyake. Hebu utuambie ni vitu gani ambazo zinawaathiri nyinyi kama mafundi wa jua kali na ni kwa nini mmeamua kutekeleza zoezi hili?
Asante sana kwa majina, naitwa George Otieno. Mimi ni mmoja wa wanajua kali ambaye tumefanya kazi ya ufundi hapa for more than 20 years, na kwa hivi leo tumeamua kama wanajua kali tukuje pamoja Trans Nzoia County mzima tutekeleze kazi yetu kama wajibu wetu kama usafi kwa town, kwa mji wa Kitale. Ili wanasema mara mingi ya kwamba wanajua kali ndio wanachafua town sana, na sisi tumeamua tushikane mikono tuonyeshe dhahiri ya kwamba sisi tunapenda usafi. Vile vile sisi kama wanajua kali tuko na shida mingi. Shida zetu ambayo tuko nazo ni ya kwamba unaona kama wanajua kali wengi wao bado wanafanya kando ya barabara kwa sababu sehemu za kazi mingi hatuna. Tungependa serikali tuangalie ya kwamba sehemu ya jua kali ambayo inaitwa industrial areas itengwe kwa mji ya Kitale ili watu yetu wote wapate vile wanaweza fanya kazi. Vile vile mazingira ambayo tunafanya kazi sio mzuri. Tunajua tunaenda msimu ya mvua. Wanajua kali hawana mashedi za kufanya kazi. Tungependa serikali ya national na county iangalie vizuri, kuangalia ya kwamba tutapata sehemu za kufanya kazi, kwa sababu vile mnajua jua kali sector ndio inachangia uchumi katika nchi ya Kenya kwa mambo 70%. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kwamba iangalie mahali pale. Vile vile tunataka pia kama wanajua kali tushikane kama wanajua kali ya Trans Nzoia kwa ajili ya kukuja kwa Deputy President kufanyia harambee kwa mji ya Kitale. Tunajua yeye ndio asla mwenzetu, na safari tumepata president ambaye ni asla. Hii project tunaanza leo, tunataka kamilisha akiwa president 2022.
Sasa ongea haraka, tuko live.
Kwa majina naitwa Peter Sifuna. Mimi kama mmoja wa jua kali tumeamua kuungana jua kali mzima, Trans Nzoia mzima, tukuje pamoja kuhakikisha kwamba tauni yetu ni safi, kuungana na county government yetu ya Trans Nzoia kuhakikisha kwamba tauni yetu ni safi. Tumeanza hivi leo lakini hatutakoma. Tutaendelea kila mwezi, tutakuwa tunafakia town, tunafanya usafi kila mahali, tunachukua uchafu mahali iko na tuhakikisha kwamba town yetu ni safi. Vile vile sisi kama wanajua kali Trans Nzoia tumekuwa na changamoto kwa sababu tumeona serikali kuu inaweka rasilimali nyingi kwa colleges, technical schools, inaweka fedha huko, ina produce wanafunzi alafu ambao wanakuja kwa jua kali. Sisi kama wanajua kali ndio tuna receive hao wanafunzi wenye wanatoka technical schools. Alafu serikali naye ichangazia vile inasaidia wanajua kali. Kwa hivyo sisi tumeamua kuungana na tutatue shida zetu kama wanajua kali. Pia tuko na mgeni wetu ambaye ni Deputy President, anakuja tarehe 20 mwezi huu ambayo ni Jumamosi kutufanyia harambee akisaidiwa na Mheshimiwa Speaker Ken Lusaka pamoja na Mama County Janet Nangabo. Asante.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi na Babu pale studioni, ni wanajua kali ambao wamejitokeza kimasomaso ili kuhakikisha kwamba wanasafisha mji wa Kitale na kuondolea mbali dhana kwamba wao ndio huwa uchafua kwa sababu ya kazi yao ya kuweza kuwa katika karakana. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.